Sera ya uwekezaji ya mwaka 2008 kidogo ukiangalia kuna wajibu umepewa wa vyombo, ikiwemo wajibu aliopewa ZIPA, na zaidi ni kulinda na kuendeleza, kupromote uwekezaji. Lakini mswada huu tunaoenda nao haionyeshi kwamba ile dhamira ya awali ya mgawanyo wa yale majukumu bado upo. Ukiangalia kwamba sasa ZIPA katika yale mambo ambayo ana uwezo nayo ni kuwekeza ndani na nje ya Zanzibar. Mtu akishakuwa anawekeza na yeye mwenyewe. Kwa mimi katika jambo ambalo sikubaliani nalo sana ni hili la kwamba ZIPA kuwa na uwezo wa kuwekeza ndani na nje ya nchi, ambaye yeye huyo huyo ndiye anayetakiwa apromote. Na hii sera ya 2008, sheria hii kidogo haiendi nayo sambamba sana. Kwa hiyo kuna mgongano wa ile sera yenyewe ya msingi na sheria hii, na hiyo ni hoja ya kwanza ambayo inanitia wasiwasi. Ile ZIPA kukuza na kuwezesha uwekezaji kidogo inaondoka sasa, ZIPA inaenda kwenye jukumu la utendaji, ambayo nadhani sio azma ya serikali iwe hivyo. Lakini vifungu viliomo kwenye sheria hii, ile protection kwa Kiswahili ni ile kinga ambayo mwekezaji atapewa kwa mujibu wa mswada huu, haitufanyi sisi tuwe bora katika ukanda huu. Tumejilinganisha na nani kusema kwamba kwa mswada huu tutakuwa bora? Na raha ya mwekezaji ni kwenye protection, kwamba aweze kupata kinga ya uwekezaji wake na wasio wa siku moja au kutegemea na mtu aliyepo, kutegemea na sheria ambayo inatekelezwa katika nchi hii. Sasa kwa sheria hii haionekani kwamba mwekezaji anaenda kupata kinga. Mheshimiwa Spika, mfano wa ule mradi ambao tayari ulishaanza wa hekta 440, alafu ukawa na mgogoro wa mwingine mwenye hekta 20, serikali ukashindwa kuutatua au ZIPA ikashindwa kuutatua, akanyang'anywa wakati mtu ameshaanza yule wa hekta 440. Hapa inaonyesha kwamba kinga ya wawekezaji haipo, kinga ya wawekezaji haipo, na mswada huo unaenda kuendeleza zaidi ya hayo ambayo sheria ya nyuma ilikuwa inaendeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa jambo hilo mimi napata wasiwasi kidogo kwamba sheria hii haijakuwa nzuri ya kuipitisha, ya kumlinda mwekezaji, ya kumkinga mwekezaji. Mheshimiwa Spika, huo mradi ninaozungumzia, bahati nzuri hata huyo mwekezaji hakuwa na kesi. Kesi ilikuwa kwa serikali, lakini mwisho aliyefutiwa ni yule mwekezaji, hakupata kinga yoyote. Hili linaendelea kwa mswada huu.